Talk about a bit of politics now. In an all-out onslaught against his former deputy Rigathi Gachagua, President William Ruto declared that he is now ready to ring-fence his support in the vote-rich Mount Kenya ahead of the 2027 general election. Ruto, who spent his second day in central Kenya, Gachagua's Nyeri backyard, warned the DCP leader against continued campaign to discredit him in the mountain, reminding Gachagua that he solely marshalled the region to vote for him in 2022, almost to the last man. As Kamau Mwangi now reports, the president exuding confidence that his service delivery record is what shall earn him a second term next year.
In what is promising to be yet another busy political season in the Mount Kenya region, President William Ruto spent the second day in his former deputy's bedrock of Nyeri, launching yet another scathing attack on the man they rode to power together in 2022.
Na mia tisa.
While telling off Gachagua over his vigorous campaign to discredit him in central Kenya, the president reminded Gachagua of how he wrestled the mountain from his predecessor Uhuru Kenyatta and that he too was no different.
Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma, si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja.
And while at Gachagua's Mathira backyard, the president was more direct.
Yaani ati huku ndio Nyeri, huku ndio Karatina, ati huku ndio Mathira, na nyinyi ndio hawa watu wa Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje?
Ati tamu ni ngapi? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Mathira hoi! Mathira hoi!
The Nyeri trip also marking the return of former presidential advisor Moses Kuria back to the Ruto fold, months after he resigned from his post.
Hapa mbele watu wanakaa kwa meza. Mimi ni mtu ambaye anasafiri. Watu wa kule kwa Wajaluo wanataka kukaa kwa meza, Waluhya wanataka kukaa kwa meza, watu wa Coast watakaa kwa meza. Hiyo meza itakaliwa bila sisi. Hii jeshi ya tutam nitaipanga inyoroke.
Tunakupea tamu ya pili sababu pia sisi tuna ujanja kidogo. Tunajua wale wengine kazi yao ni matusi na kelele, si kweli? Si kweli? Na wanataka watuletee watu ambao wataenda miaka ingine 10. Huyu rais ataenda miaka ingine 5, sisi tujipange hapo. Niguo kana tiguo? Mimi hapana wa two term, mimi ni wa four term. Mimi ni wa four term. Unanisikia? Four term.
Wacheni siasa duni, wacheni vitimbi, wacheni sarakasi, wacheni propaganda. Hawa wananchi wako na akili. Kila kiongozi akuje hapa atuambie barabara gani amejenga Nyeri, maji gani amepanga Nyeri, stima gani amepanga Nyeri.
The president heads to Samburu County on Tuesday for the launch of the 5th edition of the Nyota program. Kamau Mwangi, Citizen TV, Mathira, Nyeri.